Muki, watu wanapenda kujua kuhusu wanaona last project mlikuwepo wewe na mwenzako, yani kwa Makomando, and tukaona ile ngoma imetoka tangu I think kwenye one year, yeah. And tunaona hivi unavyokuja unakuja na ngoma ukiwa single. Kuna tatizo lolote?
Tatizo hamna, hii ni najibrand mwenyewe, najitafuta pia na yani nataka niuze brand yangu as Muki. Kwa hiyo Makomando tayari ishauzika na bado ipo kwenye biashara. Kwa hiyo mimi napambana na Muki sasa. Kwa hiyo Muki watu brand ya Muki iwe kubwa pia.
Okay, Muki, je, una ndoto ya kufanya collab yoyote na msanii yoyote hapa ukiachana na maybe mwenzio, yani vile Makomando?
Ya, na collab tayari, lakini hiyo sio ndani ya nchi, ni nje ya nchi. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana ambacho kitakuja kutokea pia na hivyo. Yani hivyo kwamba tayari kuna collab ipo ambayo inasubirika tu time ya kuachia basi.
Okay. Muki, tangu itoke ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inajulikana kama ya Unachezaje, watu wanasema kwamba ile ngoma ipo copied na ngoma ya kwenu nyie ambayo inaitwa Unachezaje pia, Wanachezaje pia.
Wanachezaji. Yeah.
Yeah, and inaonekana yani ni kama majina yanafanana na kuna vitu hivi. Kwa hiyo wewe unawaambia nini mashabiki wa Makomando pia na wa Tanzania kwa ujumla?
Ungemalizia na wa Diamond. Mimi nilitumiwa hizo comment na watu wamenitagi sana kipindi huo wimbo unapotoka, wimbo wa Diamond. Nilikuwa sifahamu, lakini nikakaa nikapata muda nikausikiliza na nikawatazama video yake. Mimi nikaona kwamba ni maneno tu mawili ambayo ya mwanzo tu yanatofautiana. Yeye unachezaje, sisi wanachezaje. Lakini mimi nafikiri Diamond ni mistake tu ndogo ambayo alioifanya pale, kwamba kuzungumzia style ambazo sisi tayari tushafanyaga. Yaani kwamba ameonesha lile neno unachezaje afu na movement fulani kwamba kama sisi tulivyofanyaga. Lakini naona tu ni ngoma ambayo ni ngoma. Umeelewa? Kwamba pia Diamond ameshafikia, Diamond ni msanii mkubwa. Kwa hiyo amefikia sana, ameshafikia sehemu ambayo hata akifanya lazima kitu kitaenda tu. Umeelewa? Alafu kwamba mziki wetu sasa hivi, ujinga wa mziki wetu, yani kwenye kitu, kwenye skendo pale au kwenye kitu kibaya ndo watu wanafuatilia, ndo unaenda kupata viewers. Umeelewa? Kwa sababu kama sisi wimbo wetu tumetoa 2016, una viewers kama 1,100,000 si mpaka sasa hivi. Lakini akatoa juzi tu kwa sababu ya mambo haya ya kufananishwa na wimbo wetu. Kwa hiyo umepanda viewers. Umeelewa? Kwanza naomba leo niwaambie Watanzania au mashabiki Diamond, kuna watu hamna watu wanaowafikiria Tanzania. Leo naomba sio Alikiba, sio Harmonize, sio msanii yoyote. Diamond ana muziki wanaowafuatilia na wanamuumiza kichwa ni Makomando. Makomando ambaye nikiwepo na mimi Muki na kuna mwenzangu anaitwa Freddy. Hilo leo mujue. Umeelewa? Hilo leo mujue. Kwa sababu yeye biashara yake kubwa ipo kwenye entertain performance, na sisi ndo the best performance Tanzania. Kuna mnakumbuka kuna kipindi alichukua best performance Africa. Lakini Brother Nick akatweet kama Diamond anachukua best Africa performance, kati hapa Tanzania kuna watu wanaitwa Makomando tu wanamuumiza kichwa. Sasa Makomando achukue best performance wapi? Ina maana hiyo ni dunia tuchukue sasa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu ambacho sisi ni tunajivunia. Diamond anatufikiria sana. Umeelewa? Anaumiza kichwa watu kama sisi, na ndio maana anajitahidi sana kuwa kama sisi. Sisemi anafanya vibaya. Yupo kwenye linki nzuri. Anajua mwenye njia alizopita mpaka pale alipo. Lakini na ndio maana kwa nini Watanzania au mashabiki wabidi washangae kwanza. Kwa nini imekuwa baada ya kutoa hiyo isiwe kwamba ikampoint Alikiba au ikampoint mtu mwingine? Kwa nini umetupoint Makomando? Kwa sababu pia kumbukeni nyuma pia hata brother Alikiba Kizu alimba Kitene unachezaje aina maina mainuka ai tombolo, lakini hatukujikupata comment zozote. Na Diamond ametoa unachezaje, ilitakiwa watu waseme Diamond umeiga ya kina Alikiba Ndombolo alisema unachezaje, lakini kwa nini ilikuwa, kwa nini imekuja kwetu? Ina maana alikuwa anafanya kitu anatufikiria sisi.
Kwa dakika mwisho sisi ni all the best. Lakini ni wale all the best ambao hatujaonekana walipoonekana wao, yani alipoonekana Diamond. Ukweli ndio huo. Na yeye anategemea hivyo. Na ndio maana anajitahidi hata video anazozifanya lazima acheze, sijui afanyeje. Lakini sisi ndio wenyewe. Umeelewa? Yeah, kwa sababu anachokicheza yeye nikija kukicheza mimi ni zaidi yake. Kwa hiyo ndio maana imetokea mgogoro huu. Lakini mimi nikisikiza wimbo ufanani sana. Ila tu alichokosa mistake tu ndio hicho. Kwamba ile kuonesha style, yani kudance dance style. Ilitakiwa kama angetoka tu angeamua angetoa video wake, mademu pale wangefanya hivi, angekuwa mchupa kama anavyotoaga yuko juu ya ndege. Yuko kwenye mboti, kamaliza basi. Sasa kaja kutufuata sisi, hapo sasa sisi tulicheza wanne tu. Hatujakuwa na kundi ujue, hatujakuwa na nyumbu nyuma. Tulikuwa hawa wanne tu wanachezaji. Na imeikaa ina miaka mingapi? 4. Umeelewa? Toka 2016. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi Muki nimeona, mimi nimepata muda wangu. Japokuwa mwenzangu Fred naye kwa alisema Muki umeona? Nikamwambia, nikamtuliza Muki hapana, nikamwambia hapana. Yule tayari kuna linki, hata akifanya hakuna cha kufanya. Kwa hiyo tufanye kazi.
Je, una mpango wowote ambao wa kuweza kuumaliza mwaka 2021?
Hapo mimi nashukuru mimi kama mimi kwa sababu Makomando pia imesharuhusu kutoa solo artist, na mimi kama mimi nimetoa Tokoloza na nahisi na nikifunga nitafunga na kazi ya kwangu mwenyewe pia. Na nahisi na Makomando pia itafunga kazi na itafungua na kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri watu watutazame. Watutazame waingie kwenye peji zetu, kwenye Makomando 255 underscore pia Makomando underscore Mingo. Kwa hiyo wakae karibu sana wajue nini ambacho kitachotokea.